Naam, shukran sana mtazamaji kwa kujiunga nasi. Hujambo na karibu katika matangazo ya Mwanzo Habari siku hii ya leo ya tarehe 14 mwezi Disemba mwaka wa 2022. Tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusu kuondolewa afisini kwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Tutakuwa tunakueleza kitakachokuwa kinafata baada ya hatua hiyo ambayo imeweza kuchukuliwa na wawakilishi wadi katika kaunti hiyo. Mimi naitwa Victor Wanaswa, nikukaribishe tuandamane kuanzia sasa hadi tamati, na pia nikukumbushe kwamba mtazamaji, taarifa hizi pia unazipokea katika mitandao yetu ya Facebook na Twitter ambapo tunapatikana kama @MwanzoTV na pia @VictorWanaswa. Sasa tuanze na taarifa hiyo mtazamaji, ambayo tumeweza kuipa kipaumbele siku hii ya leo. Na bunge la kaunti ya Meru limemwondoa gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza afisini. Hatua hiyo inafuata mjadala kuhusu madai dhidi ya Mwangaza kuwa ametumia vibaya mamlaka yake. Wabunge 67 wamepiga kura kumwondoa afisini. Hii ni licha ya gavana Mwangaza kuwasilisha barua kupitia wakili wake akidinda kufika mbele ya bunge hilo kwa misingi kuwa tayari kuna kesi mahakamani na agizo kwamba hoja ya kumwondoa afisini isijadiliwe katika bunge hilo la kaunti. Hatua hii sasa ina maana kwamba spika wa bunge la Meru atawasilisha mswada huo kwa spika wa seneti. Nayo seneti itahitaji kuchunguza hoja nzima iwapo kanuni za kumwondoa gavana zilifuata.
In this juncture, the ayes 67, the nay is 0, the abstain is 0, and those present were 2. Those absent were 2. Honorable members, I wish to declare the ayes have it, and the Governor of Meru, Honorable Bishop Kawira Mwangaza, stand impeached the Meru County Assembly. Thank you, honorable members.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Wafula Chebukati ataongoza safu ya mashahidi kwenye uchunguzi dhidi ya kamishna Irene Masit na wenzake watatu waliojiuzulu. Wakati huo huo, kamishna Irene Masit amesema kwamba hana imani na jopo linalomchunguza kwa kuwa matokeo yake ni bayana. Haya yanatokea huku mahakama ya Meru ikitupilia mbali ombi la kuzuia jopo hilo kuchunguza makamishna Masit na wenzake watatu ambao walijiuzulu, hao wakiongozwa naye naibu mwenyekiti Juliana Cherera. Tusonge mbele mtazamaji, na naibu rais Rigathi Gachagua amezindua safari ya kwanza ya ndege kibinafsi kutoka Nairobi hadi mjini Kakamega, huku akiahidi kuwa serikali itaunga mkono sekta ya usafiri na haswa usafiri wa angani. Naibu rais amesema ushirikiano unaokua wa sekta ya kibinafsi na kusisitiza dhamira ya serikali ya Kenya Kwanza kuendelea kuboresha mazingira ya kibiashara hapa nchini Kenya.
Hata vile inaenda anarudi.
As the CS has said, this maiden flight is very nostalgic to me. Many years ago, I was a district officer in Navajo, Kakamega, near Mumias, and my family was living in Nairobi, and it took me 6 hours to drive to Kakamega, and I would arrive there very tired, waste a lot of time on the road, and I can just imagine how nice it is now to have any Kakamega, in Bungoma, in Mumias and the surrounding areas. So this is very good, and Captain Mohammed, we want to urge you to partner with the government and open routes across the country so that Kenyans can travel with ease. What is happening today and what will follow shortly is a clear indication that air transport is no longer a luxury for the chosen few. Air transport in this country is now a necessity to ease the cost of doing business, to ease travel, to make it convenient for people. And I have just looked at the rates to Kakamega, and I was just doing quick mathematics. It is actually cheaper, monetary-wise, to fly to Kakamega and back than to drive, without now costing the time that you save, more than 12 hours to and fro. So this is very good, and I want to urge the people of Western Kenya to make use of this facility, to make sure that this airline grows, so that we don't just have one daily flight, we have many flights, because there are many opportunities in Western Kenya. We have the rainforest in Kakamega, we have other historical sites that people can go and see. There's a lot of business in Mumias Sugar, there is a lot of business in Bungoma, and we want people to use this facility to be able to ease the cost of doing business and to make travel easy. So it is now my pleasure to inaugurate this maiden commercial scheduled flight to Kakamega. Thank you very much. Asanteni sana. We want to say that the Kenya Kwanza administration is keen to make it possible to have air transport across the country, to make it easy for people to do business, to open up tourism opportunities, and to enable Kenyans move faster and save time so that they can use that time for other productive issues in the economy. So I want to say, Skyward, Hongera, this is the way to go. We ask you to partner with the government and open up more routes. And the president has instructed the CS, Murkomen, that at the end of our term, we shall have opened commercial flights to every county or the neighboring counties across Kenya to make it easier for Kenyans to do business, to make it easier for domestic tourism to thrive. So we are indeed very, very grateful.
We are here today to witness a historic flight to the western part of the country. It's for us who have just come into office, it's a signature of a good sign of our economic growth, especially because of the challenges we've had in the recent past. Your Excellency, the Deputy President, in this ministry, our responsibility is to assist you and the President to make sure that we are facilitating movement of goods and services. And it gives me great pleasure to see that there are airlines like Skyward who are thinking ahead by making sure that they establish new routes. Your Excellency, we have plans to ensure that the infrastructure across the country, as you instructed with the President recently in the cabinet, that we must make sure that as many airstrips as possible are developed across the country to make sure that we ease the movement of our people and make sure that we support our economic sector.
Kenya, mtazamaji, sasa hebu nikupeleke mkoani Mwanza nchini Tanzania. Na jeshi la polisi mkoani Mwanza inawashikilia watu watano kwa tuhuma za mauaji ya mwanaume aliyeuawa kwa kudaiwa kukatwa panga na kichwa chake kutenganishwa na kiwiliwili katika kijiji cha Kiliwi, kata ya
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja ambaye ni mwanamume aitwaye Mange Washa, ana umri wa miaka 49.
Bukwama wilayani Kwimba. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbroda Mtafungwa amesema kuwa watu hao wamekamatwa kufuatia operesheni inayoendelea katika mkoa huo na kusimamiwa na polisi.
Mauaji hayo yalitokea tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2022 majira ya saa 1 za usiku huku katika kijiji cha Kiliwi ambacho kiko katika kata ya Bukwamwa.
Mtafungwa amesema mauaji hayo yanadaiwa kupangwa na mke wake kutokana na ugomvi wa kifamilia uliodumu kwa muda mrefu, kwani mmoja wa watoto wa familia hiyo alikuwa amefukuzwa na babake kwa tuhuma za wizi.
Mauaji hayo yalitokea tarehe 1 za mauaji ya mtu mmoja ambaye ni mwanamume aitwaye Mange Washa, ana umri wa miaka 49. Mauaji hayo yalitokea tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2022 majira ya saa 1 za usiku huku katika kijiji cha Kiliwi ambacho kiko katika kata ya Bukwamwa, tarafa ya Mwamashimba katika wilaya ya Kwimba. Ni kwamba siku ya tukio hilo la kinyama kabisa kutokea katika wilaya hiyo ni kwamba mwanamume aitwaye Mange Washa, huyu Mange Washa alikuwa amelala nyumbani kwake pamoja na mke wake. Wakati amelala, alivamiwa na watu ambao kwa wakati huo hawakufahamika. Watu hao walikuwa na panga, kisha baada ya kuwa wamevunja mlango walikata kichwa chake na kutenganisha na kiwiliwili kwa kutumia lile panga lenye ncha kali. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja ambaye ni mwanamume aitwaye Mange Washa, ana umri wa miaka 49. Mauaji hayo yalitokea tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2022 majira ya saa 1 za usiku huku katika kijiji cha Kiliwi ambacho kiko katika kata ya Bukwamwa, tarafa ya Mwamashimba katika wilaya ya Kwimba. Ni kwamba siku ya tukio hilo la kinyama kabisa kutokea katika wilaya hiyo ni kwamba mwanamume aitwaye Mange Washa, huyu Mange Washa alikuwa amelala nyumbani kwake pamoja na mke wake. Wakati amelala, alivamiwa na watu ambao kwa wakati huo hawakufahamika. Watu hao walikuwa na panga, kisha baada ya kuwa wamevunja mlango walikata kichwa chake na kutenganisha na kiwiliwili kwa kutumia lile panga lenye ncha kali. Pia katika mwendelezo wa jitihada hizo za misako na doria katika hali ya kupambana na uhalifu, tumejishughulisha pia na swala la udhibiti wa madawa kulevya na pombe haramu ya moshi. Tumeweza kukamata jumla ya watuhumiwa 104 wa makosa hayo ya bangi, pombe za moshi, mirungi. Watuhumiwa hawa wanaendelea kuhojiwa katika vituo mbalimbali. Uvuvi haramu.
Naam, tuelekee nchini Ghana na kuona jinsi taifa hilo linavyopambana na hali ngumu ya kiuchumi. Mwanahabari wetu Asia Gamba na taarifa kamili kutoka Ghana kuhusiana na hali hiyo ngumu ya kiuchumi.
Katika kiwanda cha Nacob Park nje kidogo ya mji mkuu wa Ghana, Accra, inafanya kazi kwa kasi ikitoa mifuko ya maji ya kunywa yaliyotibiwa. Lakini mambo si mazuri huko Nacob. Kama wafanyabiashara wengine wadogo nchini Ghana, siku hizi mmiliki Daniel Teke anatatizika.
We planned closing our factory because
Tulipanga kufunga kiwanda chetu kwa sababu hatupati faida. Tukawa tunaweka fedha kwa ajili ya uzalishaji, lakini tukawa na fikra ya pili kwamba tukifunga na kuachisha kazi wafanyakazi wetu wataishi vipi? Tunazalisha na kupata hasara, lakini tunasimamia ili tuweze kuzalisha na kuwaweka wafanyakazi wetu.
Huku mfumuko wa bei ukiwa zaidi ya asilimia 50, sarafu ya thamani ya nusu ya ilivyokuwa mwaka jana, bei ya mafuta ikiongezeka maradufu na malipo ya madeni yakipanda zaidi ya nusu ya mapato ya serikali, Ghana inapambana na mzozo wake mbaya zaidi wa kiuchumi katika miongo kadhaa. Ghana ilitia saini mkataba wa uokoaji wa dola bilioni 3 na shirika la fedha la kimataifa siku ya Jumanne katika jitihada za kuimarisha fedha za umma, lakini utulivu wa kiuchumi bado uko njiani.
Then after this COVID era, we all pray that things will work.
Baada ya enzi ya COVID-19, sote tuliomba kwamba mambo yatuendelee vizuri, na kisha msukosuko huu wa kiuchumi nao ukaingia, na hali hii ya uchumi imeongeza mfumuko wa bei kiasi kwamba gharama zetu za uzalishaji na usambazaji zimepanda sana. Kwa sasa hatuna uwezo wa kupata faida yoyote tena, tunazidi kupoteza.
Mara baada ya kupongezwa kama mwamba wa utulivu wa kiuchumi na usalama katika eneo lililokumbwa na mapinduzi ya vita vya kijihadi, Ghana imekuwa ikipoteza imani ya wawekezaji. Katika sehemu kubwa ya bara, Ghana iliibuka pole pole kutoka kwa janga hili ili kukabiliana na kuanguka kwa vita huko Ukraine na kuongezeka kwa gharama za mafuta na chakula. Akikubaliana na hali mbaya ya malipo, Rais Nana Akufo-Addo mwaka huu alibadili mwelekeo wake kutoka kwa dhana yake ya Ghana zaidi ya misaada na kuingia mazungumzo na IMF kwa ajili ya kupata uokoaji. Tayari serikali imetangaza ongezeko la asilimia 2.5 ya VAT na kusimamisha ajira kwa wafanyakazi wa umma ili kusaidia kupunguza gharama na kuongeza mapato. Akiwa na timu ya IMF mjini Accra, waziri wa fedha Kenneth Ofori-Atta aliahidi mpango wa mikopo, ubadilishaji wa madeni na mpango wa mageuzi utarejesha imani ya wawekezaji na kuelekeza uchumi kutoka katika nyakati mbaya. Lakini Waghana wengi wanatazamia kubana matumizi kabla ya uthabiti wowote kurejea na athari za kodi mpya za kubana matumizi. Jinsi serikali ya Ghana inavyoibuka inaweza pia kuwa na msukosuko wa kisiasa. Uchaguzi umesalia miaka miwili huku Akufo-Addo akijiondoa na washirika tawala wa New Patriotic Party au NPP ambayo tayari wanawania nafasi ya mchujo mapema mwaka 2023. Serikali inabidi itafute njia za kupunguza athari zozote zitokanazo na mageuzi, haswa katika uajiri wa sekta ya umma na ushuru wa juu. Mwanauchumi Daniel Animi Amaltei anasema.
Yeah, the IMF deal to me has two folds or two dimensions.
Mkataba wa shirika la fedha la kimataifa kwangu una pande mbili. Kwanza, una uwezo wa kuleta utulivu wa uchumi mkuu. Biashara zina uwezo wa kupanga na watu binafsi kuishi ndani ya uwezo wao, kwa sababu ya mambo ya msingi itakuwa imara na yenye nguvu. Kipengele hasi kinahusiana na vikwazo, kutokuwa na uwezo wa serikali kuajiri watu wengi zaidi, kutokuwa na uwezo wa serikali kutumia katika afua ya kijamii ambazo ni muhimu sana kwa raia.
Hadithi ya kiuchumi ya Ghana ilikuwa angavu zaidi miaka michache iliyopita. Kabla ya janga hili, jimbo la Afrika Magharibi lilikuwa nyota yenye viwango vya ukuaji wa haraka, kuongezeka kwa uzalishaji wa mafuta na riba kubwa kwa wawekezaji. Lakini kiwango chake cha juu cha deni kilikuwa shida inayokuja. Tangu kuanza kwa mwaka huu, sarafu yake ya KED imepoteza nusu ya thamani yake, ambayo imesaidia kuongeza mzigo wake wa madeni kwa dola bilioni 6, huku ikionya Ghana ilihatarisha kushindwa kulipa. Sehemu kubwa ya makubaliano ya IMF ni kuirejesha nchi kwenye uhimilivu wa deni kupitia urekebishaji na kutoa wito kwa wawekezaji kubadilishana bondi. Uidhinishaji wa IMF wa mkopo huo wa dola bilioni 3 utategemea mafanikio yake. Maafisa wanasema wana njia ya kusaidia kukabiliana na athari zozote kwa benki za ndani au mifuko ya pension, wamiliki wakuu wa dhamana za ndani. Lakini vuguvugu kuu la wafanyakazi nchini Ghana, chama cha Trades Union Congress, tayari kinaunguruma juu ya athari zinazowezekana za mpango huo katika pension za wafanyakazi. Upinzani wa National Democratic Congress umekuwa wa haraka kulaumu serikali ya Akufo-Addo kwa kuweka deni hata kujaribu na kushindwa kumshutumu waziri wa fedha. Serikali ya Akufo-Addo ilitumia sana programu za kijamii kama vile shule za upili za bure, lakini chama chake tawala cha New Patriotic Party kinasema mzozo huo ni juu ya mshtuko wa nje wa virusi vya korona na vita vya Urusi huko Ukraine. Lakini hesabu za kisiasa si hanasa. Patience Tesonke anaweza kumudu. Akiwa amehuzunishwa na kupanda kwa bei ya gesi ya kupikia, mama huyo asiye na mume alibadili matumizi ya mkaa wa bei nafuu ili kupika. Bajeti yake ya kawaida ya ununuzi ya kila wiki haiendani tena na mahitaji yote ya familia yake.
I went to the market today, going to shop for the week, and then I withdrawn 300 cedis, thinking I'll get everything I needed.
Nilienda sokoni leo, nikaenda kununua kwa wiki na kisha nikatoa kedi 300 kama dola 20.
But I couldn't get anything.
Nilifikiri nitapata kila nilichohitaji, lakini sikuweza kupata chochote.
I got something though, but I didn't get to how I wanted to shop.
Nilipata mambo fulani, lakini sikufikia jinsi nilivyotaka kununua.
And I even got nothing for my baby because I had a very less money left for me to shop for my baby.
Na hata sikupata chochote kwa mtoto wangu kwa sababu nilikuwa na pesa kidogo sana ili nimnunulie mtoto wangu.
Filling your gas? No.
Kujaza gesi yako, yani lile tenki, hapana.
I can't.
Sasa siwezi.
Cylinder is there
Silinda ipo, haina maana.
for now.
Natumia mkaa sasa kwa sababu ndio ninaweza kumudu kwa sasa.
That's what I can afford at the moment. Yeah.
Wafanyabiashara wa umoja wenye maduka katika mji mkuu pia walifunga biashara zao mwezi uliopita katika maandamano ya siku 3 juu ya kupanda kwa gharama za maisha.
Things are too hard for me.
Mambo yameniuma sasa.
I don't even have money to go and buy the goods to come and sell again.
Sina hata hela ya kwenda kununua bidhaa ili nije kuuza tena. Pesa zangu zote zimeisha.
All my money has been finished.
Kwa sina pesa, nateseka kweli.
So I don't have money.
Nateseka sana kwa sababu sina pesa.
I'm really suffering. I'm really, really suffering because I don't have money.
Sijui hata nitafanyaje Christmas kwa sababu sijui nitapata wapi pesa. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Kutoka taifa la Mali aliyejifungua watoto 9 nchini Morocco mwezi Mei mwaka wa 2021 amerejea nchini humo na kukaribishwa na waziri wa afya wa taifa hilo. Familia yake walikuwa na furaha isiyokuwa na kifani, kwani amerejea akiwa buheri wa afya. Na sasa mtazamaji, tuangazie kombe la dunia. Watunisia katika mji mkuu wa Tunis wamesema kwamba wanaiunga mkono timu ya Morocco katika mechi ya nusu fainali dhidi ya Ufaransa, mechi ambayo inatarajiwa kuanza saa 4 zikiwa zimesalia takriban dakika 9 kabla ya mechi hiyo kuanza nchini Qatar. Na mtazamaji, hebu turejelee taarifa hiyo ambapo mwanamke kutoka taifa la Mali aliyejifungua watoto 9 nchini Morocco mwezi Mei mwaka wa 2021 amerejea nchini Mali na kukaribishwa na waziri wa afya wa taifa hilo.
Msemo kwamba kandanda ni mchezo unaounganisha watu unaonekana kuwa kweli kwa Morocco, ambao watacheza nusu fainali ya Kombe la Dunia kwa mara ya kwanza siku ya Jumatano.
Familia yake walikuwa na furaha isiyokuwa na kifani, kwani amerejea akiwa na afya njema.
Mali ambaye alijifungua watoto 9 nchini Morocco mwaka jana amerejea nyumbani siku ya Jumanne mwaka huu akiwa na watoto wake wachanga. Halima Sisi, mwanamke wa makamu kutoka mji wa kaskazini wa Timbuktu, alijifungua wasichana 5 na wavulana 4 huko Casablanca mnamo Mei 2021. Serikali ya Mali ilimsafirisha kwa ndege hadi kliniki ya Ain Bolja ya mji huo ambayo ilikuwa na vifaa bora vya kukabiliana na mimba nyingi kuliko katika jimbo hilo masikini la Sahel. Madaktari walikuwa na wasiwasi juu ya afya ya mama mtarajiwa na nafasi ya watoto kuishi kutokana na hatari kubwa ya kuzaliwa kabla ya wakati.
Et toutes nos félicitations
Na pongezi zetu zote na shukrani pia kwa Wamoroko ambao walihakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Utoaji ulikwenda vizuri, kila mtu anawaona watoto wachanga wakiwa na afya njema na tunatakia maisha marefu. Hiki ndicho ninachokuwa nikiwaambia mama ambaye pia yuko Mali, alijifungua watoto 5, watoto wake wana miezi 4. Mungu asifiwe, wote wanaendelea vizuri sana.
qui vont bénéficier de tout l'accompagnement.
Watanufaika na msaada wote wa serikali. Tayari wameshapatiwa nyumba na serikali haitashindwa kutoa msaada kwa wasio na kipato. Baba wa watoto hao anasema kwa sasa watoto hao sio wake pekee, bali ni wa Afrika na serikali ya Mali kwa ujumla.
Ces enfants, ce ne sont pas les
Watoto hawa si watoto wa Bwana Abi pekee, ni watoto wa Mali, wa Afrika na wa dunia nzima. Ni hisia kali sana, hisia ya furaha inayonisukuma sana.
Alikuwa na ujauzito wa wiki 25 alipolazwa na wafanyakazi wa matibabu walifanikiwa kuongeza muda wake hadi wiki 30. Wote walifikishwa salama na kufanyiwa upasuaji uliofanywa na jopo la madaktari 10 wakisaidiwa na wahudumu 25 wa afya. Kila mtoto mmoja alikuwa na uzito wa kati ya gramu 500 na kilo 1, lakini walihitaji kusalia Morocco ili kufaidika na huduma maalum. Rekodi iliyothibitishwa ya watoto waliozaliwa zaidi duniani ni 8 waliozaliwa na mwanamke Marekani Nadia Suleiman aliyeitwa Octomom mwaka 2009 alipokuwa na umri wa miaka 33. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Sasa hebu turejelee taarifa hiyo ambayo inafungamana na masuala ya kombe la dunia. Na Watunisia katika mji mkuu wa Tunis wamesema kwamba watakuwa wanaishabikia timu ya Morocco kabla ama wakati wa mechi ya nusu fainali dhidi ya Ufaransa katika kombe la dunia nchini Qatar. Kumbuka ni mechi ambayo itakuwa inang'oa nanga saa 4 usiku wa leo, na zimesalia tu takriban dakika 6 kabla ya mechi hiyo kung'oa nanga.
Msemo kwamba kandanda ni mchezo unaounganisha watu unaonekana kuwa kweli kwa Morocco, ambao watacheza nusu fainali ya Kombe la Dunia kwa mara ya kwanza siku ya Jumatano. Ufanisi wa kishujaa wa Morocco nchini Qatar zimeibua ongezeko la majivuno na msisimko miongoni mwa wajirani wake Tunisia na Algeria, kupelekea kusahaulika kwa mizozo ya kisiasa huko Maghreb na katika maeneo mengine ya Afrika.
Bien sûr نشجعوه خاطر تبارك الله عليه الوحيد.
Of course, I support Morocco because God bless them, they have brought us joy. We wanted the Tunisians to go through, but never mind, it's the same thing as Tunisians as Moroccans. We want a good match, a beautiful one. You shouldn't ignore the strength of the French team. I think the whole of their best team will be out. I support Morocco. It's a second loyalty, isn't it? It's an Arab Muslim state. Our neighbor in the Arab Maghreb, isn't it? I support any Arab state that gets through. Even
وعربي واسلامي نحب ترشح المغرب ترشح على فرنسا.
We support Morocco. As Arabs, we support Morocco because it's an Arab state. And as Arabs, we have to support Morocco, and God willing, they will win.
المهم تترشح وكاو برسمي ان شاء الله.
Today, I wanted to say a word to our Moroccan brothers. I wish them victory as their joy is ours, and why not that they win the World Cup.
Rabat imekuwa na uhusiano mbaya na nchi jirani ya Tunisia na Algeria na Muungano wa Afrika kijumla juu ya Sahara Magharibi, ambapo ufalme huo unachukuliwa kuwa mamlaka inayokalia kwa mabavu, ilhali soka inasaidia kuleta nia njema na mshikamano kwa Morocco.
Ni mechi kati ya Morocco na Ufaransa, na watakuwa wanashuka dimbani saa 4 kamili ya wakati wote kuanzia sasa. Mtazamaji, watakuwa wanaingia dimbani kuchuana katika nusu fainali ya kombe la dunia. Dakika 90 ndizo zitakazoamua ni nani atakuwa anaingia katika fainali ya kombe hilo. Na kufikia hapo sina la ziada mtazamaji, ila kuhitimisha Mwanzo Habari kwa siku hii ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 12 mwezi wa Disemba mwaka wa 2022. Kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya, sina la ziada, nasema shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu na kutakia usiku mwema. Kwa heri kwa sasa. Mimi naitwa Victor Wanaswa.